Maana yake anakuonya, anakuonya usifanye jambo fulani, usiseme neno fulani, usiende mahali fulani. Sasa kabla hujapokea hili neno la tahadhari, kuna mambo ya kuzingatia. Bwana asifiwe. Mtu akikwambia jihadhari, ni neno la kuonya kwamba usiseme, usifanye au usiende mahali popote, lakini wewe mwenye kuambiwa una mambo ya muhimu unayotakiwa uyazingatie. Bwana asifiwe. Aha. Moja, huyu anayekwambia jihadhari ni nani? Bwana asifiwe. Mimi kuna siku moja nilipita katikati ya Kariakoo, mtaa wa Kongo, vurugu kama unavyojua. Wezi wako hawa wawili, mmoja akajua kwamba hapa nimeweka noti mbili za shilingi 2000 mbili nimeziweka hapa mfukoni. Mwingine anaona sasa tutamuibiaje huyu, akaja kunigusa hapa, mzee, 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 ngoja ngoja, kuna mdudu hapa, kuna ili nifanyeje? Niangalie huku, huyu apate urahisi. Dakika 0 kashaondoka. Siku nyingi wewe umeshughulika na huyu, wewe umeshughulika na huyu, asha wewe unaangalia huku, huyu huku anafanya urahisi kwa sababu akili yako sio huko. Lakini alichofanya huyu kafanyaje? Kakwambia jihadhari, wanaweza huyu mdudu hata, lakini ndani yake kuna nini? Kuna roho nyingine. Sasa ni nani? Bwana asifiwe. Aha. Na kwamba huyo anayesema jihadhari, we ni nani kwake? Bwana asifiwe. We ni nani kwake? Ni mtu tu mmekutana njiani akwambia jihadhari, we ni nani kwake? Maswali haya tupate majibu kutoka kwenye neno la Mungu mchana wa leo. Bwana asifiwe. Namba tatu, hivi anapokuambia jihadhari, anakuambia hivi ukiwa wapi? Uko nyumbani, uko barabarani, uko wapi? Haya mambo yanatakiwa yafanyike kwa haraka kabla hujachukua hatua ya kujihadhari. Anayekwambia ni nani? We ni nani kwake? Kakwambia hivi, we ukiwa wapi? Bwana asifiwe. Na ukiwa wapi, unaelekea wapi au unafanya nini? Bwana asifiwe. Hii mtu mwingine bwana anaweza akakwambia jihadhari, usije ukaenda kanisani, wanadanganya watu. Imani ni moyo wako tu, ni roho yako tu. Popote pale unaweza ukamwabudu Mungu. Kwa hiyo jihadhari, usije ukaenda kanisani, pale wanadanganya watu. Sasa sikakutahadharisha huyo, sikakuonya jamani, kakuonya, jihadhari. Na namba ngapi? Swali lingine ujiulize, aha, kabla hujachukua hatua, anachokuambia tahadhari nacho ni sharti uelewe kwamba nisipofanya hicho anachosema nisifanye, faida yake nini? Nikifanya kinyume na vile anavyonionya, hasara zake nini? Swali hili la muhimu sana pia kwako kujiuliza. Watu wa Mungu, sisi tumepewa neema ya kuwa na ufahamu mkubwa sana wa kimungu, ufahamu ambao wenyewe hautegemei elimu. Bwana asifiwe. Kabisa. Petro na Yohana walipokuwa wakihubiri Injili, watu wa Mafarisayo na wale waandishi, watu elimu zao walishangaa, wakasema hawa watu mbona hatukuwasikia kusoma shule, hawajasoma hawa, mbona hawana elimu yoyote? Haya mambo mazito namna hiyo wameyapata wapi? Ni kwa kuwa wameyapata kutoka kwa Mungu aliye juu sana. Anasemaje Mungu? Njia zangu si njia zenu, mawazo yangu sio mawazo yenu. Kama vile mbingu zilivyo mbali sana na nchi, ndivyo zilivyo njia zangu na ndivyo ilivyo mawazo yangu. Mungu akiweka hekima yake ndani yako, ameweka hekima na ufahamu wa juu sana kuliko elimu zote za ulimwengu huu.
Na kwa sababu anakupa hivi kwa kuwa yeye ni Mungu, na anakupa elimu ya kimungu, ufahamu wa kimungu, hekima ya kimungu, maarifa ya kimungu kwa ajili ya utukufu wake. Sasa sharti anaposema na wewe leo kwamba jihadhari, ufahamu anakwambia nini, na anayekwambia ni nani? Hali zozote anayesema hapa sasa ni nani? Ni Mungu anaposema madhabahuni. Bwana asifiwe. Haya, hili ni onyo, hili ni onyo, hili ni onyo. Naomba sasa nisome neno la Mungu kutoka katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 7 mpaka 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 7 mpaka wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 7 mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu akuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasi na shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Milima yake yafukuka shaba, nawe utakula ushibe. Utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari. Siwaambia kwamba ni nini? Ni onyo. Sikia, amekuonya ni nani? Amekuonya wewe ni nani kwake? Na kwamba anakuonya ukiwa wapi? Na kwamba ukimsikia huyo anayekwambia jihadhari, anakwambia hivi, wewe utapojihadhari, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Bwana asifiwe. Mungu anawaambia wana wa Israeli, na bahati nzuri ndugu zangu, sisi tu wana wa Israeli kwa imani katika Kristo Yesu. Tumesajiliwa katika taifa la Israeli kwa kuwa sisi tu wana wa Israeli katika Agano Jipya lililopatikana kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ili kutununua sisi watu wa kila kabila, kila jamaa, kila rangi, kila taifa, na watu wote ambao kwa jina la Yesu tulio chini ya mbingu, jina ambalo hakuna mtu mwingine yote aliyepata nafasi ya kuliabudu jina hilo akakosa ufalme wa mbinguni, na jina lingine kwa bahati mbaya sana hakuna. Bwana asifiwe. Sisi tulio wana wa Israeli kwa imani katika Kristo Yesu, wana wa Israeli wameambiwa mambo mazuri sana katika ile nchi watakayokwenda. Kawaambia mambo yote. Mimi nilikuwa natafuta hivi, amepungukiwa nini? Mungu kawapunguzia nini katika ahadi yake? Anasema kwamba hii nchi yenyewe mnayokwenda, kabla hajasema jihadhari, anakwambia faida, anakwambia hali halisi ya hiyo nchi. Kawaambia hali halisi, wanatoka huko utumwani Misri, anawaambia kule wanakokwenda jinsi kulivyo. Na hivyo Mungu ndivyo alivyo, anatuambia na sisi tuliokoka jinsi mbinguni kulivyo na jinsi uzima wa milele ulivyo na baraka za watakatifu vile tutakavyokuwa, furaha ya watakatifu vile tutakavyokuwa milele na milele, tukidumu katika kushika sheria ya Mungu anayotuamuru. Na anatuamuru nini kama alivyoamuru wenzetu wana wa Israeli na sisi tulio wana wa Israeli kwa imani? Anasema hivi, anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako akuingiza nchi ya ngano na shairi. Hii si chakula? Bwana asifiwe. Nchi ya mizabibu na mitini na mikomamanga. Hii si matunda ambayo ndani yake kuna na vinywaji, wanatengeneza sijui mvinyo za na divai. Anasema na nchi ya mizeituni yenye mafuta. Hii si mafuta Bwana asifiwe. Anasema nchi ya asali, nchi utakayokula mikate humo, hakuna shida yote, hutapungukiwa na kitu. Na katika nchi hiyo na utajiri upo, mawe yake ni kitu gani? Ni shaba, na tena yenyewe inafukuka sijui maana nini. Mambo yote haya anasema uzuri wa nchi unayokwenda kuirithi Israeli. Leo Israeli, wewe uliye katika Kristo Yesu, usipoifahamu nchi unayokwenda kuirithi na uzuri wake, ujifahamu na ujihadhari. Sasa sharti tusikie Bwana Yesu wa Agano Jipya anasema tujihadhari na nini? Bwana asifiwe. Huko walikuwa sheria wana wa Israeli, mjihadhari unapokwenda, lakini ujihadhari usifanye nini? Ujihadhari usifanye nini? Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nazokuamuru leo. Bwana asifiwe. Mungu anasema jihadhari usije ukasahau. Asubuhi hapa mimi nilikuwa kama vile nimewatania hapa wana WWK, jamani mnasemaje WWK? Kwa sababu mimi niko mwilini na nyinyi mko mwilini, tukifanya kinyume na Mungu kwa sababu tuko mwilini, ukali wa Mungu hamujui katika mwili, basi yanabaki hivyo kana kwamba hayana hasara wala hayana athari wala hayana shida. Lakini Mungu anasema katika waraka wa Warumi, wanao wale wanaoongozwa na Roho. Hawa ndio watu gani hawa? Wanaoongozwa na Roho, hawa ni wana wa Mungu. Roho Mtakatifu Bwana Yesu ametuletea ili awe msaidizi wetu, atuongoze tuwe wana wa Mungu. Na Mungu anaposema jihadhari, anasema jihadhari, anapoonya ni sharti ukiwa katika Roho ujihadhari, kwa sababu usipojihadhari una shida ya una shida ya kuingia kwenye hasara. Hiyo hasara ukaikosa ile nchi ya maziwa na asali na ngano na shairi na mizeituni na mambo yote. Sasa anasema kitu chenyewe ni kidogo tu, ujihadhari usije ukasahau, usije ukasahau ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika sheria zake. Kuto kushika sheria ni kumsahau Mungu. Kumsahau Mungu ni kuto kushika sheria zake. Naomba tusikie maonyo ya Bwana Yesu, maana sisi tunaweza tukajiuliza uliza tukasema haya mambo ya Mungu na wana wa Israeli tunaweza tukajikuta hatuhusiki. Sasa tuhusike na Yesu na watu wake katika mataifa yote. Alikwambia nini Yesu? Tujihadhari na nini? Bwana asifiwe. Tujihadhari na nini? Maonyo ya Bwana Yesu. Ninaomba nisome neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 34. Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, Bwana asifiwe. Mungu anasema amri, Bwana Yesu anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Bwana asifiwe. Amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hii ni amri, lakini hili pia ni onyo ambalo Bwana Yesu anatuonya. Bwana Yesu alipoulizwa na wanasheria kwamba amri iliyokuu ni ipi, akasemaje? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili yako yote, nguvu zako zote na roho yako yote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ndio amri iliyokuu ambayo imemeza Torati yote na manabii. Upendo. Sasa Bwana Yesu anatuonya kuhusu kupendana. Hivi unadhani kwa nini wewe humpendi jirani yako halafu unajidanganya kwamba unampenda Mungu usiyemuona? Bwana Yesu katukataza, anasema huwezi kudanganya kwamba nimeokoka na mpenda Yesu wakati ndugu yako jirani yako humpendi. Waliotaka kumdadisi sana wakafikiri labda Bwana Yesu alihitaji darasa la juu sana ili awajibu maswali yao, kwa kuwa wao wamekwenda shule Mafarisayo. Anasema jirani yangu ni nani? Yesu kawatolea mfano tu, mtu mmoja katoka alikotoka Kafika Yeriko pale kwenye nyanda kaangukia mikononi mwa wanyang'anyi wa hiyo na nini, mambo yote tumeshafundishana tuelewane mambo haya. Bwana Yesu anasema, je, nani jirani yake? Wakamjibu wao, ni yule Msamaria aliyetoka kule, ambaye wala sio mwana wa Israeli wala si kuhani wala sio mwana Lawi. Basi sasa mwenye masikio ya kusikia na asikie. Yesu anasema habari ya upendo wa kupendana sisi kwa sisi kama amri, upendo wa sisi kwa sisi kama amri. Bwana Yesu ameusisitiza huo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mungu wetu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo. Nikikwambia upende jirani yako, maana yake nakwambia nini? Nakwambia toa na kujitoa kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Maana mfano kasema na Msamaria, na mfano Mungu amesema alipopenda ulimwengu ametoa. Sasa anafanyaje? Hivi Mungu kwa amri hii akikuona huna upendo katika eneo la kutoa na kujitoa kwa ajili ya ndugu yako, hujakwenda kinyume na onyo lake, hasara zake si ndio hizo? Amri namba 2, ele namba 2. Neno la Mungu katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 27 mpaka 29. Ninasoma neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 27 mpaka wa 29 kama ilivyoandikwa. Bwana Yesu anasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia 27 mpaka 29, sawa. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu, kama naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla haijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Bwana asifiwe. Aha. Najua mimi ninaomba niwaambie kuhusu mambo ya imani ambayo tunaamini. Ziko huduma ambazo watumishi wake wamefanya kuwa ni zao na washirika na wafuasi wao kabla hawajamuona Mungu kama alivyo wanaomuona mtumishi alipo. Ni kama kwamba huyo ndo ameshika. Siku anapokuwa yule mtumishi hayupo, na wale watu imani inakufa mara moja. Kwa nini? Imani yao ilikuwa imeshikwa na yule mtu. Bwana Yesu aliliona hilo, ameonya kanisa, mjihadhari, msiweke imani yenu kwa mtu, wekeni imani yenu kwa Mungu. Na hiyo imani unaoiweka kwa Mungu, atakaye kusaidia ni Roho Mtakatifu, anayekwambia kwamba usimtegemee mtu, usimtegemee mtu, na usije ukaona kwamba uko salama kumtegemea mtu, maana kuna laana ya mtu anayemtegemea mtu kuwa ni kinga yake, si kuwa ni msaidizi wake na mambo kama hayo. Ila Roho Mtakatifu atakuja kukusaidia kumwona Mungu kwanza, na watu wengine wote utawaona kupitia kwake. Bwana Yesu anasema mimi naondoka, Bwana asifiwe. Lakini mbona mnafadhaika? Msifadhaike. Kwa sababu gani? Mimi ninajua ninatakiwa nitahadharishe kwamba ninaondoka. Kwa nini? Kwa sababu nitakapoondoka yuko msaidizi. Onyo hili ni onyo la kuimarisha imani ya kanisa, kwamba wewe unatakiwa ujitambue kwamba Mungu unayemwamini amekuchukua wewe kama ulivyo, kaweka kila kitu chake ndani yako, na wewe umlingane Mungu ukiwa na imani moja na ukiwa na ubatizo mmoja kama tulivyopewa katika Efeso, kwamba tunapokea ubatizo mmoja, imani moja na Mungu mmoja, yote katika yote. Sisi tunaokuwa katika hali ya kupokea imani moja, Mungu mmoja, tunaoshiriki mkate mmoja, kwa sababu Kristo Yesu ni mmoja. Basi imani yetu kwa Roho Mtakatifu itupe kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupenda yeye, na tusifadhaike.
Onyo lenyewe linasemaje? Msifadhaike, kwa kuwa kufadhaika sio sifa ya Mkristo, sio sifa ya mtu aliyeamini. Wimbo unafadhaishwa na vitu vidogo vidogo. Kufadhaika anaposema Bwana Yesu kuko namna nyingi, tena pale padogo sana ambapo panaweza pakakufanya uyumbe kwa imani, ukawa unafadhaika eti kwa sababu tu umeangalia angalia mfukoni hakuna kitu, umeangalia angalia unakuta kama vile hali yako ya afya iko vibaya, unaangalia angalia unakuta mazingira yanayokuzunguka yanakupatia tamaa, unaangalia. Usifadhaike. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu anasema kufadhaika sio sifa yako, ujihadhari, simama imara katika imani unayomwamini yuko imara na yuko jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe. Sasa onyo namba 3. Mimi nazungumzia habari ya maonyo ambayo Mungu amesema na wana wa Israeli kwamba wanakwenda Kanani, na leo Wakristo tunaonywa tusije tukaona kana kwamba tunapelekwa katika nchi ya ngano na nini. Hatutafika huko katika mwili, tutafika huko katika roho. Na walio katika roho, wanaoongozwa na roho, hao ndio wana wa Mungu. Sasa tunapoongozwa na roho, Roho Mtakatifu anatuongoza kwa neno lake. Bwana asifiwe. Na wewe ukiwa katika roho, pokea hilo neno la jihadhari ili uweze kufahamu kwamba Mungu anakutahadharisha mambo haya, ana maana. Sura ya 12 hiyo ya Marko, lakini nasoma mstari wa 28 mpaka 31. Neno la Mungu linasema, na mmoja wapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Bwana asifiwe. Sasa naomba tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Najua kwa nini tunatakiwa tujue maneno ya Mungu kwa wingi wake. Bwana Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu, na wewe huna njia nyingine yoyote ya kumshinda shetani ila kwa neno la Mungu. Unaishi maisha ya kushindwa shindwa kwa kuwa ndani yako hakuna neno la Mungu, na wewe ni mvivu kujifunza maneno ya Mungu. Wakati huu wa neema ambao Mungu amekupa kukusanyika kwenye kusanyiko lake, pokea maneno ya Mungu ili yawe faida kwako, maana ni silaha ya kumshinda adui. Bwana asifiwe. Hatuna namna nyingine yote ya kumshinda shetani ila kwa neno la Mungu. Usifikiri shetani hajui neno la Mungu, analijua sana, na usipolijua neno la Mungu shetani anakumaliza mapema. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako hakuna cha kujitetea. Unajitetea nini? Bwana Yesu alipokuwa nyikani alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Imeandikwa, imeandikwa. Wewe utamwambia shetani imeandikwa wapi wakati hujui chochote kilichoandikwa ndani ya Biblia? Tusome Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 na 5. Sura ya pili kitabu cha Ufunuo sura ya pili, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ameulizwa amri iliyokuu ni ipi? Akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa hayo yote na jirani yako kama nafsi yako. Huko kwenye Ufunuo Yesu amekwisha kufa, akazikwa, akafufuka, akapaa mbinguni, amemuonekania Yohana katika kisiwa cha Patmo, anamwambia kayaambie makanisa. Leo anasema na kanisa la Mchikichini kupitia katika kitabu cha Ufunuo kwamba nimeona umepungua, umesahau upendo wako wa kwanza. Jihadhari, maana kwa upendo wako ambao nimekuamuru kwamba mpendane kama nilivyowapenda ninyi, mpendane na mpende Mungu kwa akili yako yote, nguvu zako yote, roho yako yote, na jirani yako kama nafsi yako. Usipofanya hivyo, wewe umefanyaje? Umeanguka. Na umeanguka ukatubu, Kwa nini? Kwa sababu umesahau upendo wako wa kwanza. Sikuoni ukimpenda Mungu, sikuoni. Na jamani, Mungu anatupenda sana. Mnafahamu kwamba kabla sijaanza kunena neno la Mungu hapa, Mungu alikwisha kusema nasi. Bwana asifiwe. Mungu amesemaje? Mungu amesemaje? Alafu amesemaje? Kwa nini? Kwa nini hamfanyi kazi yangu? Fanyeni kazi ya Mungu. Kwa nini hamfanyi kazi yangu? Unajua Mungu ana hekima sana. Ana hekima. Yule mtu aliyemtumia sio mshirika wa hapa. Hajui chochote. Ndivyo anavyofanya Mungu. Mungu ndivyo anavyofanya ili msije mkasingizia kwamba huyu si tuko naye tu. Anasema ya kwake, anasema yale anayoyaona. Bwana tusaidie. Mungu ndivyo anavyofanya, husema na watu kupitia kwenye vinywa vya wageni. Ahabu yule mfalme aliyemwoa Yezebeli akawa anawaabudisha wana wa Israeli Baali, Mungu wa Ekroni, si Mungu gani wale? Mungu alisema na mfalme wa Israeli kwa kinywa cha Eliya wa wageni wa Gileadi. Bwana asifiwe. Eliya hakuwa pale Yerusalemu, alikuwa ametoka Gileadi. Na Gileadi ni wafundishe maneno ya Mungu huko Gileadi, kunakoitwa Gileadi ni kabla hujavuka mto wa Yordani. Walipokuwa wakitoka wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Misri, ilibidi wavuke mto wa Yordani ndio wafike Yeriko, wakazunguke mara saba, ukuta uanguke, wateke mateka, wafanye kila kitu ndio waondoke waende kuteka nchi ya Israeli. Bwana asifiwe. Kule nyuma sio kwamba yule hakuwa Mwisraeli, alikuwa Mwisraeli, lakini kutoka katika kabila ya Rubeni na nusu ya Manase waliobaki kule ili wakae, kwa sababu kule kulikuwa na malisho mazuri ya ng'ombe na nini na nini, wakabaki kule. Sasa kule Mungu katoa nabii ili wasije wakasema nabii atoke pale pale katikati yao waje kusema wewe ni mwongo. Si walimwambia wewe ni Yeremia, wakasema wewe mwongo, wewe kakwambia nani, si kitu gani? Kutoka kwa wageni wa Gileadi, Eliya akafika pale, akaja akasema, wewe Ahabu umepoteza wana wa Israeli kwa sababu ya Yezebeli uliyomuoa, na yeye ameabudisha miungu kabisa. Sasa nataka nikwambie ili ufahamu kwamba mimi ni nabii, hakuna mvua, mimi naondoka. Katafuta yeye miaka 3.5, kabla nenda, mvua itanyesha. Sasa muangalie sana, kwa vinywa vya wageni Mungu hutamka ili mnaoongozwa na Roho, mnaoongozwa na Roho muitwe wana wa Mungu kwa haki, kwa maisha ya kujihadhari. Bwana asifiwe. Wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Hivi ni kweli ni rahisi kiasi hicho kwamba kwa sababu unasema unaongozwa na Roho wewe ni mwana wa Mungu basi uwe tayari? Sharti uongozwe na Roho ukishika neno la Mungu kwa kujihadhari, kwa kushika maonyo. Na Mungu anapokutahadharisha, anakutahadharisha katika Roho. Akikutahadharisha katika Roho na wewe usipojihadhari, maana yake kuna nini? Kuna hasara. Sasa hasara hiyo usiitake wewe wala mimi siitaki. Tumwombe Mungu ili aweze kututengeneza tuweze kufahamu hali halisi ya maonyo na hasara zake. Bwana tusaidie. Sasa hapa neno la Mungu linasemaje? Bwana Yesu anasema kawaambie watu wa kanisa la Filadelfia hapo, kawaambie kwamba huyo malaika mwambie, umesahau upendo wako wa kwanza, wewe umesahau. Sasa angalia ni wapi ulikoanguka. Ulikoanguka ni wapi? Mimi nasema siri ya upendo iko kutoka kwa Mungu. Na alipopenda Mungu alifanyaje? Alitoa. Alimtoa mwanae wa pekee. Wewe unampenda Mungu kwa kutoa nini? Mbona muda wako hutaki, mali zako hutaki, nafsi yako hutaki? Hapo sasa ndio kuna kitu kibaya ambacho adui anaandaa kwa watu wasiompenda Mungu kwa kutambua kwamba kwa kufanya hivyo kuna dhambi na kuna anguko. Mungu atuinue, atushike mkono kwa neno lake ili tusije tukajisahau kwa kutokushika sheria ya Mungu na kutokushika maagizo yake anazotuamuru leo. Bwana asifiwe.
Sasa Mungu amesema na sisi acha tuingie katika tumalizie hilo neno la Mungu kutoka katika Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Tutamalizia Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 13 na wa 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 13 na wa 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 13 na wa 14, neno la Mungu linasema: ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapochagua Bwana katika kabila zako mmojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote nikuamuruyo. Bwana asifiwe. Mungu anasema ujihadhari kwa habari ya utoaji wa sadaka. Anasema hivyo, mahali hapa ndipo mahali ambapo Mungu kaweka jina lake. Ndio maana hatuendi mahali pengine popote, tunakwenda kanisani Mchikichini, KLPT, hapo mahali tunakusanyika wote, tunakusanyika, wanaosimama mbele kufundisha, wanaokaa kufundishwa, wanaomwimbia Mungu, wanaomtolea Mungu, wanaofanya kila kitu. Mungu alisema hapo hapo ndio nimeweka jina langu. Mmoja wapo ya mahali ambako kabila moja wapo nimeweka jina langu hapo, wewe nenda hapo katoe sadaka zako, dhabihu zako, zaka zako na nini, kila kitu katoe hapo, na hapo ndipo nitakapokusikilizisha maneno yangu. Jihadhari usiwe unakuwa mshirika ambaye kazi yako ni kutalii huko na huko na huko na huko. Jina la Mungu utakapoitwa, Mungu atakapokuita atakuita, unaitika kutoka wapi? Jamani, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Mungu atakapokuita unaitika kutoka wapi? Kwa sababu Mungu sharti akuite kupitia kwa yule aliyempa dhima ya kusema wachunge hawa, waongoze hawa. Sasa anapokuita sharti amuulize, huyo nani? Huyo nani? Vitu hivi vipo na viko hivyo, ndio ilivyokuwa tu. Mungu asingesema hivi, wana wa Israeli wangeenda kokote tu, wakaenda wakafanya ibada zao na nini, lakini Mungu anasema mahali ambapo nimeliweka jina, mahali moja hapo, nenda hapo, hapo nenda, ndiko hapo. Bwana asifiwe. Hatufungwi, ila tunapoongozwa na Roho ni sharti tuwe wana wa Mungu. Jamani, kila mtu na familia yake anaishi nyumbani kwao. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye familia yake inatawanyika tawanyika tu, hujui unafika saa ya jioni unaambiwa mtoto fulani yuko wapi? Sijui baba leo. Alichukua fimbo, alitimiza neno la Mungu. Usimzuilie mtoto, maana fimbo ujinga uko kwa nini uko ndani ya mtoto. Fimbo ndio itakayomfanya. Sasa sisi tunangoja nini? Tunangoja fimbo ili sisi tuondokane na ujinga. Na sisi pia ni watoto wa Mungu. Bwana tusaidie. Hey, Mungu atusaidie. Kwa nini? Kwa sababu hapo ni nyumbani kwetu. Hapa nyumbani kwetu ni sharti tufanye ya nyumbani kwetu. Ukimwona mtoto ya nyumbani kwao hafanyi, maana kama mtoto sio wa hapa, huyo mtoto si wa hapo. Sasa kama ni wa hapo, mbona ya hapa hufanyi? Mbona inapokuwa hapa uje huonekani? Sasa mtoto kabila gani huyo mtoto yeye? Sasa tunaposhaka sasa anapata mzazi. Mzazi anapata mashaka, watoto hawa kweli familia ni hii au inakuwaje? Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Haya, tumalizie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Kwanza na wa pili. Neno la Mungu Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili ni neno ambalo limezoeleka sana. Naomba ulishike kichwani ili kwamba hata nikikuuliza siku nyingine wewe sema tu bila hata kusoma. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesemaje? Jihadhari kwa kinywa cha Paulo mtume kwamba mgeuzwe nia zenu. Mungu anaposema jihadhari, maana yake anataka ugeuze nia yako. Kwa nini? Kwa sababu unakokwenda kuna hatari. Unakokwenda kwa sababu kuna hatari. Anayekutahadharisha anasema ugeuzwe nia yako. Bwana asifiwe. Geuza nia yako kwa sababu unakokwenda sio. Lakini hawa wana wa Israeli waliowaambiwa mjihadhari, mbona walikuwa safarini kuelekea Kanaani, mahali ambapo Mungu amesema kuna maziwa, kuna asali, kuna ngano, kuna shairi, kuna komamanga na mambo yote mazuri. Sasa mbona anasema mjihadhari? Mungu alipambana na Waisraeli mpaka leo anapambana na washirika wa kanisa ambalo wanasema wameokoka. Kwa nini hawajageuza nia zao? Paulo anasema nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kwa kufanywa upya, kugeuzwa upya nia zenu. Nia zetu na zigeuzwe. Asubuhi, Mungu ambariki mwalimu aliyekuwepo. Tumefanya maombi ya kutosha ili kwamba tusije tukajikuta kwa nini tunapiga maktaimu na hali zile zile. Baraka zetu, furaha yetu, kila kitu chetu kizuri bado kimefungwa na adui. Kwa nini? Kwa sababu kuna dhambi ya kutokubali kugeuzwa nia yako. Nia yako kama haikugeuka, unajifungia humo kwenye kifungo, na hiyo ni dhambi. Kwa nini? Mungu hatadhihirisha kila alichokusudia kukufanyia, mambo mazuri anayokusudia kukufanyia, kama alivyowaambia na Waisraeli leo, ama anawaambia kwamba kule kuna kila kitu kizuri, lakini jihadhari usije kumsahau Mungu. Sasa leo Mungu anasema ujihadhari. Bwana asifiwe, kwa kugeuzwa nia yako. Nia yako ni nini? Kusudi lako ni nini? Kusudi la Mungu la kukuokoa ni kwamba uishi maisha mazuri duniani, lakini uongozwe na Roho, hatimaye uende mbinguni kuurithi ufalme wake. Mimi naomba mambo haya yasiyo ya kiroho sana ambayo tumeyasikia leo yawe katika maisha yako ya kila siku. Ugeuze nia yako ili ufahamu mapenzi ya Mungu ya kumpendeza yeye na ukamilifu, maana hiyo ndio sadaka yako ya ambayo Mungu anaitaka. Mungu anataka dhabihu ya miili yetu. Sasa dhabihu sisi hatuchukui miili tukaenda kuichoma moto ili Mungu aone dhabihu. Anataka nia zetu zilingane na Kristo. Nia yako imlingane Kristo, uwe na nia ile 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 uwe ndani ya Kristo. Sasa Kristo Yesu kwa kuwa ameweka nia ndani yako, simama umwambie Bwana Yesu, asante, ninakushukuru, ninaomba nipe kupokea hili onyo, maana nia yangu bado haijakufikia wewe. Tusimame. Bwana asifiwe. Tusimame. Mungu akuwezeshe kufahamu kile ambacho anasema na wewe juu ya kujihadhari mchana wa leo. Ishi maisha ya kujihadhari. Kwa nini? Kwa sababu kuna hatari ya kumkosa Mungu. Mungu unasema mimi nimeokoka nampenda Yesu, wewe hujampenda Yesu, unamdanganya. Mimi nakuona unamdanganya, wewe unasema mimi nimeokoka nampenda Yesu. Yesu anasema kwamba sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi nimewachagua. Sema mimi ni peke yake, kwa sababu alipopenda Yesu alijitoa na kutoa. Amri mtu akatoa na kwa amri hiyo Mungu anahitaji tugeuzwe nia zetu. Bwana asifiwe. Na wana praise wanapoimba wimbo taratibu wa kuomba Mungu. Asante Mungu kwa moyo uliopokea na kushukuru kwa neno lako ni kweli na na kukua na kuzaa matunda kwa ajili ya utukufu wako. Kwa Lako lifanye kuongezeka nami Bwana Mungu, ninaamini hakika kwamba alivyokuzidi kupitia katika madhabahu hii na kupitia katika utumishi huu, Bwana Mungu utawafikia watu wako kwa neno lako na kuwafundisha ili nia zetu zote zipate kugeuza na kufanya upya, tuweze kuishi kwa tahadhari kama ambavyo Bwana Mungu umesema na sisi tukatusahau tukatenda dhambi. Baba, ili maombi yetu tunaamini hayo ni mapenzi yako, nayo Baba yatatimizwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu, amen. Tumshangilie Mungu. Nyume na shukuru mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru, Mwokozi wangu habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi. Mungu Baba, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa habari njema ya uzima wa milele. Maana Bwana ulishasema na watu waliokufuata ukiwa mwalimu na kiongozi, hawakuelewana na neno lako, nao walio wengi ambao masikio yao hayakuwa ya rohoni wakaamua kujitenga nawe. Bali Bwana Yesu, swali lako kwa wanafunzi waliokuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu kwamba ni kwa nini na wao hawakujitenga nawe, aliyetokea kusema naye, Bwana alisema twende kwa nani, na wewe unayo maneno ya uzima wa milele, habari njema ya ufalme wa mbinguni, habari njema ya uzima wa milele. Na neno lako Mungu hata sasa linaendelea kuwa habari njema ya ufalme, furaha na amani yako Mungu Baba inaambatana na hiyo habari njema inapofika mioyoni mwa wanaotamani kukujua wewe Bwana. Njaa na kiu ya watoto wako ni kukujua wewe Mungu wa kweli, Mungu wa pekee na Bwana wetu Yesu Kristo ulimtuma, ambaye amekuja na habari njema ya ufalme wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ibada ya baraka ambayo Mungu umetupa kwa neema kuwa nayo katika siku ya leo tulipoingia katika hema hii ya kukutania. Na libariki jina lako Mungu kwa ajili ya wale wote ambao ewe Mungu upendo wako haukuwapungukia bali uliwakusanya mahali hapa Baba, kuungana na kuja mezani pako. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya ibada zilizoanza tangu asubuhi katika Morning Glory. Asante kwa ajili ya Sunday School, Bible Study ambayo Baba umetufundisha neno lako. Ewe Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya waimbaji tangu wale watoto wadogo mpaka wakubwa. Ninakushukuru kwa ajili ya walionyesha mikono yao kutolea sadaka na dhabihu zao na zaka zao. Ee Mungu, asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako kwamba tunapaswa kuishi kwa tahadhari, maana nyakati hizi ni nyakati za hatari, nyakati ambazo Bwana adui anafanya kazi mbaya kabisa ya kuwapotosha watu wako. Mfalme wetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa kuwa neno lako ni roho na ni uzima. Na kusihi neno lako Mungu lifinyange mioyo yetu, tugeuze nia zetu, ili Bwana tukugeuke wewe Mungu, ili tuweze kutembea katika njia zako, maana neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Libarikiwe jina lako Mfalme mkuu, tunapotafakari neno lako Mungu wangu na Mwokozi wangu, ninakushukuru maana tutawanyika wengine tutakwenda katika mkutano wa Injili, na kwamba Baba Mungu wengine tutakwenda katika Injili ya mtaani katika eneo hili. Jehova Mungu mwenye nguvu, asante kwa wiki lote ambayo linaanza katika siku ya leo. Ninaomba yote yatakayokwenda kufanyika, Mungu yawe ni habari njema za ufalme wako katika ulimwengu huu, ziwafikie vijana wa baba na wamama, ziwafikie wafanyakazi, wanafunzi, wafanyabiashara na wote ambao Bwana Mungu ana matumaini haya, ili katika wewe watakaswe na neno Lako ambalo ni habari njema ya uzima wa milele. Baba, ulinzi wako ee Mungu uwafunike popote walipo, wanapokuwa makazini, kwenye biashara na kwenye kazi zao na hata kwenye masomo. Mungu mwenye nguvu, na sisi watumwa wako, Mungu wetu na Mwokozi wetu, tufunike ule utembee tukiwa na masikio yao ya kusikia habari njema wa matumaini kutoka kwako Baba, tuweze kuyaishi yale ambayo Baba unasema nasi. Baba nisamehe na kushukuru na kurudishia sifa na utukufu, ni katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo tunaomba, tuseme amen. Bwana akubarikiwe na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani.